Usiangalie wale hawakukupigia, uangalie watu wote. Mimi nakuuliza nyinyi mko hapa katika Bomet, katika Kericho, tangu rais akuwe sasa ni mwaka wa 4, anakuja huko kanisa peke yake, interdenominational. Akienda Homa Bay anaenda maendeleo, akienda Migori anaenda maendeleo, akienda Kisumu anaenda, na ni sawa, lakini aende maendeleo Kisumu, aende Homa Bay, aende Migori, lakini pia akuje maendeleo Bomet, akuje maendeleo Kericho, akuje maendeleo Nandi.
Unapozungumza mheshimiwa, unaibua taswira kwamba unatetea jamii ya Wakalenjin. Ukiwa serikalini ulikuwa unasema kwamba unatetea jamii ya Wakalenjin, ila baada ya kubanduliwa kama naibu rais umekuwa ukitoa semi ambazo kuna dhana kwamba tofauti kati yako na Rais William Ruto zimejipenyeza mpaka kwa watu wa jamii. Wakati unaposema kwamba watu wa jamii ya Wakikuyu wanaondolewa mamlakani na wanareplaciwa na watu wa William Ruto, umezungumzia maafisa wa polisi kila squad, ambayo inaonekana kwamba unalenga jamii ya Wakalenjin. Sijui wewe pahali ulipo huoni kwamba unajaribu tena kuleta tofauti na mkwaruzano baina yako na jamii hii ya Wakalenjin?
Mimi nikuulize ndugu yangu, mimi nilifukuzwa, nimetetea Wakalenjin wapate haki yao, unasikia? Kwa hivyo mimi sina shida na Wakalenjin, lakini kukitokea makosa nitakosoa. Kama Eliud Lagat atafanya makosa ya kutuma askari wachache kutoka jamii yake wakuje wapige watu, anaharibia jamii. Kama lazima watu wapigwe, si achukue kila jamii aweke pamoja, watume wakapiga watu. Lakini kuanza kuweka jamii moja iende ikapige watu, that is ethnic profiling. Hiyo ni kuhangaisha jamii ya Wakalenjin, kwa sababu wataonekana kama hao ni watu ya vita. Na mimi vile mimi ninajua the Kalenjin nation haina shida na mimi, haina shida na mimi. Na wacha nikwambie, na nimemwambia Eliud Lagat juzi, nimekuwa hapo police headquarters. Siku tumeingia kwa serikali, rais amegawa viti yote ya vitengo vya usalama, akasahau Wakalenjin. Akapeana Inspector General, akapatia Koome Mmeru. DCI akapatia Amin Msomali. Director of Intelligence akapatia Nurdin Haji. Chief of General Staff akapatia Ogolla wakati huo. Akapeana hizi viti yote. Mimi nilienda nikamuuliza, hawa watu yangu wa Kale na walitupigia kura kwa hii usalama, hakuna hata mmoja anaweza wekwa kwa kitu. Umepeana kila kitu. DIG alikuwa Gabo wa administration, DIG wa polisi akaweka Kaja. Koome alikuwa IG. Nikamwambia hizi viti karibu 7, hawa watu wangu wa Kale walitupigia kura, na mimi wa Kale kwa sababu nilikuweko wakati wa Moi, wanaelewa serikali ni crown, hata kamoja. Nikamsukuma huyu Lagat alikuwa pale DCI, ndio akapewa GSU commander. Huyu Eliud Lagat, mimi mwenyewe ndio nienda kwa rais na nikaweka kesi yangu, because mimi nilifika pahali ikakuwa mimi lazima nitetee ile watu ambao walitupigia kura. Rais akiendelea kusaidia Wakenya na nikimsaidia, lakini pia siwezi kusahau wale ambao walifanya. So ndio mimi juzi nimeenda hapo nimeuliza Lagat, wewe unajua pahali nikutoa, you know, hata kama unaangalia chini, nikamwambia you know, kwa nini wewe unakuwa unahusika kupanga watu kuja kupiga watu kanisani?
Lakini unaposema hivyo mheshimiwa, jamii kidogo inakosa kukuelewa kwa sababu umesema hiyo wakati ulikuwa unatetea jamii ya Kalenjin ipate nafasi. Hivi majuzi umeshinda ukilaumu rais kwamba anawapatia nafasi nyingi kwenye jamii ya Kalenjin. Sasa itakuwa hiyo wakati ulikuwa unatetea, lakini sasa hii unalaumu jamii, unasema
Mimi sina shida rais asaidie Wakalenjin, lakini pia sitaki atoe watu ya mlima walimpigia kura 47% aliplace na watu yake. Mimi nataka fairness. Hiyo ndio shida yangu. Mimi sina shida yote, Wakalenjin wapate nafasi yao, na mimi mwenyewe ni ya kuwatetea, lakini ni makosa kubwa sana wale watu ambayo walimpatia 47% of the vote, anatoa hao watu, anaweka watu ya jamii yake.
Lakini
Angebalance vile tulikuwa tumeagana na yeye na tulikuwa tumesikizana na yeye. Wale watu ya Mlima Kenya walikuwa wamepewa kazi na Rais Uhuru Kenyatta, usiwafukuze, na ukifukuza ubadilishe one for one. Tukakubaliana na hapo mwanzoni alifanya, kufika hapo mbele ameanza kubadilika. Unasikia? Na tangu nitoke, wakati mimi nilikuweko, there was no problem, tulikuwa tunaelewana, hii tunaelewana. Tangu nitoke, niko na malalamishi, kuna watu wengi sana wanatolewa kazi, anafanya hiyo replacement.
Na mimi nikiwa kiongozi, mimi ni mtu natafuta haki, lazima nitetee watu wote, lazima nitetee.
Lakini angalia Riggy G, kumaanisha kwamba iwapo wewe utachaguliwa ukuwe rais, jamii ya Kalenjin kwa sasa, kwa sababu wewe sana sana unazungumzia siasa ya cousins. Jamii ya Kalenjin hawako kwa hiyo kikundi ya cousins. Ni kumaanisha labda wewe ukichaguliwa kuwa rais ama yoyote kwenye United Opposition akichaguliwa kuwa rais, labda Wakalenjin basi watatengwa kwenye maendeleo kwa sababu hamjaandikishiana.
Bana, watatengwa na nani? Hapana, mimi Wakalenjin ndio naongelesha hawa. Hakuna mtu atatenga Wakalenjin. Wakalenjin hawajakosea mtu yeyote. Shida yetu ni mtu mmoja, na huyo tutaondoa wakati ikifika. Jamii ya Wakalenjin ni wa Kenya na ni waungwana na ni watu wazuri na wamefanya kazi hii Kenya na historia yao inajulikana. Na kama tungeweka wale Wakalenjin ambayo wanajua kazi, tuliona Wilson Boinett alistabilize serikali ya Mwai Kibaki, tuliona akifanya. Tuliona mawaziri Charles Keter amefanya kazi ya energy. These are good professionals, na ni professionals ambaye watapata nafasi yao katika Jamhuri ya Kenya. Mimi nikipata nafasi ya kuunda serikali, ningetaka kuhakikishia jamii ya Wakalenjin they will be part and parcel, na mimi ndio sitaki wawachwe nyuma, na sitaki shida yetu na William Ruto wabebe ama wafikirie ati they are part of that fight. They are not. William Ruto ni mtu binafsi, akituumiza sisi, si Wakalenjin wametuumiza, akituhangaisha si Wakalenjin wametuhangaisha. Wakalenjin bado hangaisha mimi, bado tukana mimi. Hata kama tuko na vijana wenu ambaye ni watu ya rais, nimeona huyu Faruk anatukana Rais Uhuru Kenyatta, sema tutafunga akaunti zako wewe Rais Uhuru Kenyatta. Rais Kenyatta ni rais mstaafu. Hata kama hakuunga William Ruto mkono uchaguzi ulioisha, alimpatia nafasi akakuwa deputy president, na hata walipokosana hakumfukuza, hakumtumia polisi, hakumtumia goons wampige, hakupiga yeye tear gas, alivumilia yeye. Tungetaka kuambia William Ruto, tafadhali hapana tuma Farouk Kibet kutukana Rais Uhuru Kenyatta.
Nani alikutuma? Pia wewe ulikuwa unatusi Uhuru Kenyatta huyo wakati.
No, no, ngoja. Sasa mimi nasema hiyo ni yangu na hiyo mimi nasema hiyo ni yangu na Rais Uhuru Kenyatta.
Okay, kama rais Farouk, wewe nani alikutuma pia wewe?
Sisi ni madugu.
No, najua mnalisana.
Na hiyo ngoja, na hiyo ilikuwa ilikuwa siasa yetu, na Rais Uhuru Kenyatta hajalalamika, yeye ni rafiki yangu.
Nani alikutuma hiyo wakati?
Na hiyo ilikuwa ni mambo, ngoja, hiyo ilikuwa ni mambo ya siasa. Na wakati ya kampeni iko mambo mingi ambayo watu wanazungumza, lakini Uhuru Kenyatta hataki kiti ya rais, amestaafu. Sasa wachana na yeye. Huyu kijana anaitwa Sudi, kazi yake ni matusi, anatusi mimi. Mimi ni kiongozi wa Kenya na kiongozi ya jamii. Kama jana juzi, ndio mjue ile watu wameharibia William Ruto serikali yake, kwa sababu hii matusi ya hii vijana, wamekula pesa, wamefura kichwa. Unasikia? Wapi hiyo microphone iko hapa? Sasa ningetaka tu usikie ile hiyo kijana, kwa sababu hawa ndio watu wanatembea na rais.
Mheshimiwa Rigathi, naomba tu kwa heshima, labda kuna majibizano katikati yako na viongozi ambao wanaegemea upande wa Rais William Ruto. Na kwa heshima, kwa sababu for the right of reply ya yule aliyekuandikia ujumbe in private, tunaomba usiicheze basi, alafu mtajibu wenyewe.
No, yeye ameuliza, yeye ndiye ameuliza. Hapana, hapana. Unajua lazima pia nieleze nyinyi, ni mmeniuliza swali pahali shida iko.
No.
Sisi tumefukuzwa ofisi na tumekubali. Hatuna shida, tunajitafutia.
Ukisema nyinyi ni kina nani?
Nasema mimi na watu wangu, many people walifukuzwa,
Watu wako ni watu wali?
machairman wote walifukuzwa. Ya, machairman wote wale wananiunga mkono kutoka mlimani wamefukuzwa kazi. Mithika Linturi amefukuzwa, JB Muturi amefukuzwa, wale Moses Kuria amefukuzwa, wale watu wote tulimsaidia William Ruto ametufukuza. Sisi tumekubali, hatuna shida.
Nilipokuwa na mahojiano na Moses Kuria ambaye unasema kwamba alifukuzwa, Moses Kuria is on record saying that you are the one who orchestrated his removal from cabinet. He is on record.
Sasa wacha mimi nasema mimi si appointing authority.
Na wewe ndio unamtetea, unasema kwamba alifukuzwa.
By the time amefukuzwa, mimi tayari nimefukuzwa. Unasikia?
So mimi si appointing authority, mwenye kuteua mawaziri ni William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Mheshimiwa Rigathi, umesema ya kwamba hii serikali ya William Ruto ina shida mingi sana. Wacha tukubali umeyaona shida sasa wakati umetoka ndani ya serikali. There is united opposition. Nyinyi mumeunganika katika upinzani, labda kuyaondoa yale mambo ambayo unaona serikali hawajafanya vizuri. Swali langu ni kwamba your arithmetics of politics is bringing tribal blocks. That is why haujanijibu maoni yako ulisema kuhusu shule ya Mang'u and the schools in Central.
Nitakujibu.
Swali langu ni kwamba this united opposition, are you united because you have a common enemy, ama mmeunganika kwa sababu mna suluhisho ya shida ambazo labda unaona Wakenya wakiwa nazo? Because kila wakati mkiongea mnasema William Ruto this, amekosea, hajafanya hii. What are the policies zile Wakenya wakiona watajua ya kwamba united opposition ikiongozwa na Rigathi Gachagua ambaye labda anawania urais mwaka wa 2027. What are the solutions to the problems that are here right now? Because this administration kama imefail, your brain is in it kwa sababu ulichangia. Na kama imefail, I don't know if there are new policies zile zilianzishwa wakati uliondoka ama ni sasa ndo you think they are not right. What can you undo ile serikali inafanya sasa na ifanye sawa? Policies ya united opposition ile basi Wakenya wataona huu mrengo wa upinzani uko sawa kushinda administration ya sasa.
Ya kwanza, mimi nilisema na imekubalika. Hapa mlimani iko mashule imejengwa na watu ya mlima, shule mzuri sana, na ikifika wakati ya intake ni national schools inapewa kila mtu na ni sawa. Ya kwamba watoto ya mlima wako na marks iko juu, wanakosa nafasi, wanaenda shule ambaye haina vifaa. Lakini wale watoto wamekuja, wametoka pahali pesa imepeanwa more than 1 trillion na viongozi wamekataa kujenga shule pale Northern Kenya. Na umeona ile vumbi iko hapo. Nasema pesa imepeanwa pale is in excess of 1 trillion since devolution in 2013. Ya CDF iko pesa mingi. Ukija hapa wajumbe wamejenga mashule mzuri. Nikasema it is not fair. It is not right. Watu wengine watumie pesa ya serikali na yao wajenge mashule, wengine wakose kujenga na wako na pesa, walete watoto wachukue nafasi ya wale ambayo wamejenga shule. Mimi nikasema hata hao wajenge mashule, watoto pia ya mlima waende huko ndio wajuane na wengine. That is what I said. Na ukiona tangu tuanze hiyo debate, hiyo debate imeenda mzuri sana pale Northern Kenya. Hao wabunge wamesukumwa na magavana, wanaambiwa mrudi nyumbani mjenge mashule, mtuambie hii pesa mmefanya nini naye. Mimi nimesema, umesema ati hatuna agenda. Hiyo ni lugha ya William Ruto. William Ruto hawezi ambia sisi vile tutamtoa.
For the record, sasa sijasema I am a professional.
No, nasema hiyo lugha ya kusema hatuna agenda. No, nasema no, what you are saying.
For the record nimesema, what are your policies that are better than the government so that you don't victimize me of being Ruto's agents?
No, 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 no. Wait a minute, wait a minute. Wait a minute.
Yes.
We are not in government. Kazi yetu si kujenga barabara. Kazi yetu si kuweka stima, kazi yetu si kuweka maji, kazi yetu ni kukosoa. Hiyo ndio kazi yetu. William Ruto anataka tujenge barabara, sisi hatuna pesa ya kujenga barabara.
Mna mpango wa kuwania urais 2027?
Yes, sikia, tunasema
Are you having a plan of providing an alternative government?
unajua siasa vile naenda, my sister. Sisi nasema ndio hii Kenya isimame. Tunataka William Ruto aondoke. Kwa sababu Mwai Kibaki alileta masomo ya bure, ilikuwa inasaidia Wakenya. William Ruto amekuwa rais mwaka 3.5, ameharibu, watoto wako nyumbani. Ndio hii masomo turekebishe, tunataka aondoke. Tumesema William Ruto akichukua serikali kwa Uhuru Kenyatta, NHIF ilikuwa inafanya kazi. Amekuja ameleta mnyama anaitwa SHA. Hata huko kwa Wakalenjin SHA haifanyi kazi. Tunasema ndio turekebishe hii mpango, tunataka tumuondoe, turekebishe. Tunasema Uhuru Kenyatta alilete Linda Mama. William Ruto amekuja ameweka kando. Tunasema ndio Linda Mama ifanyike, tunataka tumtoe, tufanye mpango mzuri. Vile ninasema tuko na mpango ya kurekebisha Kenya. Mambo ya payslip, wafanyikazi wote wa serikali na private sector wakiwemo nyinyi wanapiga nduru ya kwamba wamekatwa pesa ya housing. Mtu hahitaji nyumba, ako na nyumba yake, anakatwa pesa. Mambo ya NSSF, mambo ya nini? Tunasema tunataka to restore the dignity of the payslip. Sasa Ile tunabishana na William Ruto, anataka kutuambia sisi vile tutamtoa. Yeye hawezi kutuambia vile tutamtoa, sisi tutamtoa na njia yetu. Lazima tukue na siasa yetu ile tunafikiria ndio tutamtoa. Yeye hawezi kuambia ati ndiye atatuambia ati vile tutampinga. Ati huyu nendeni mseme hii, mseme hii na nyinyi wapinzani wangu. Sisi tutasema ile ambayo inafaa, lakini sisi tutatoa manifesto.
Mheshimiwa, labda kuna yule Mkenya Mkalenjin anasikiza sasa hivi na labda ana feel the way you are feeling that tumefinyika. Wanataka kusikiza sasa what is the better alternative?
Yes. Kitu ya kwanza, mimi nikipata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, nitalegeza free primary education na itapata the first priority ya kwamba pesa ya shule ndio first disbursement iende kwa shule, watoto wote wasome bila malipo katika primary school. Number 2, shule ya secondary school ya day itakuwa ya bure bila malipo. Serikali itaweka pesa katika day secondary school ndio watoto wa secondary school wasome. Number 3, mambo ya insurance ile ilikuwa inaitwa NHIF, tuirekebishe vizuri ikuwe ya kusaidia Wakenya. Hii inaitwa SHA ni mnyama ambaye haifanyi kazi. Number 4, hao wafanyikazi wote ya serikali tutaregesha heshima ya payslip. Ndio usikuwe ati wewe unafanyia serikali kazi peke yake, ati unakatwa zaidi ya 40%, unakuwa wewe huna purchasing power. Lazima ile makodi zote zimewekwa ambaye zinaumiza Wakenya, lazima turekebishe. Number 3, number 5, lazima turegeshe mambo ya sheria. Tumeona ya kwamba Kenya imeharibika. Goons wanatembea na gari ya polisi kupiga watu. Goons wanaenda kanisa kuumiza wamama na watoto. Hii ni maneno ambayo hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali goons wakuwe ndio wanatawala katika Jamhuri ya Kenya. Lazima hao goons wote wakamatwe na wasikubaliwe kunyanyasa Wakenya na kuhangaisha hawa. Kwa hivyo sisi tuko na mpango kamili, mpango kabambe ya kurekebisha Kenya na hasa kurekebisha uchumi wa Jamhuri ya Kenya.
Affordable housing. Affordable housing, umezungumzia swali la affordable housing na ulikuwa mmoja wa viongozi kwenye serikali ambao ulitetea sana haswa huko Embu.
Ya mwisho.
Hivi sasa kuna wale, wakati huo kuna watu walikuamini wakawekeza kwa affordable housing, wamelipa pesa, wamewekeza hapo, ila saa hizi unasema affordable housing sijui mtafanya vipi. Yule mtu alikuamini at that time na akawekeza hapo, what are you telling him about affordable housing?
Unajua Jeff Kirui, sisi ni viongozi na tunaongoza watu. Mpango ya housing William Ruto alikuwa ametueleza na ilikuwa tunaona ni mpango mzuri, na mimi nilikuwa naipigia debe nikiamini ni mpango mzuri, lakini tumefika kwa wananchi wamesema hawataki. Unajua sasa lazima usikize wananchi. Chama yetu ya DCP inaitwa Sikiza Wananchi. Wananchi wanasema kiongozi lazima asikize wananchi. Unaweza kuwa na mpango unafikiria ni mpango mzuri, lakini wenye kubenefit kwa hiyo mpango wa kuambia hapana, hii plan umelete haifai na hatutaki, sisi tunataka tufanye ABCD. Lazima urekebishe. Na ndio nasema kama rais angekuwa akiketi na wazee wale nilitaja, wangempatia feedback kwa raia. Unajua hii wazee wanaketi na watu, na wakuwe ni wazee wako na mali yao, si mabroka, hakuna kitu wanahitaji. Wakuja waambie rais kule vijijini, ile mazungumzo iko, hii maneno ya nyumba watu hawataki, asikize vizuri. Sasa rais hana mambo watu ya kumwambia, wale yako nayo ni mabroka, hao ni watu ya kutafuta biashara. Mimi peke yake ndio katika serikali yake nilikuwa na siogopi kumwambia ukweli, na nilikuwa namwambia na heshima, namwambia rais, hii wananchi hawataki, tafadhali turekebishe. Sema bana, acha.
Unasema ulikuwa ukizungumza kwa heshima, ila umejitokeza hadharani ukasema kuna wakati karibu mpige kofi. Sijui hilo unaweza ita ni heshima ama ilikuwaje ikafikia wakati karibu mpige kofi?
Hapana, sasa iko siku moja amenitukana pale kwa airport, alikuwa anaenda China, iko Chief of Defense Forces hapo General Kahariri, iko Felix Koskei, iko Kindiki hapo, ananitukana majina chafu. Nikamwambia usinitukane mbele ya hawa, si ndio? Kama unataka kunitukana si acha hao watoke unitukane mwanaume kwa mwanaume. Mimi ndio I am older than him.
So ulikuwa tayari
I am older than the president. No, no, I'm saying I'm older than him by 1 year. So mimi ni kiongozi, mimi pia ni mzazi, pia mimi ni mtu ameheshimika na watu wengi. Huwezi kunitukana kama mtoto ati kwa sababu wewe ni rais. Mimi pia nilichaguliwa kama yeye. So lakini mimi sikutaka kumjibu, nikamwambia rais, hakuna.
Haja unitukane mbele yao wafanyikazi yako.
Sawa mheshimiwa, niruhusu nikuulize swali moja.
Yeah.
Umekuwa ukizungumzia mara kwa mara machafuko yaliyotokea mwaka wa 2007 baada ya uchaguzi.
Ndio.
Na ukasema kwamba rais ni muuaji, aliua watu pale Kiambaa. Mheshimiwa, unajua vizuri jamii hizi mbili ambazo zilikuwa na shida huo wakati, kwa sasa hizo vidonda vimepona.
Ndio.
Wewe kama kiongozi unapozungumzia mara kwa mara, hauoni kwamba unaamsha vidonda ambavyo vilikuwa vimepona?
Ni kweli, ni kweli, mimi nakubaliana na wewe. Hiyo maneno ya Kiambaa yote tulisamea rais na watu wengine na tukawachana na tukasonga mbele. Lakini saa ile Murkomen ametumana kanisani, watu wamepigwa kanisani, wa mama na watoto, watu wanaanza kukumbuka ile kidonda. Unajua kidonda inatakiwa ipone, lakini ikipona unakuja unatoa ile ngozi, hiyo kidonda inarudi. Hii debate ya Kiambaa imerudi kwa sababu mara tatu sasa pale PCEA Mwiki wakora wamekuja kupiga wamama na watoto na sisi kanisani, mpaka wa leo hakuna mtu ameshikwa. Tumeenda pale PCEA Kariobangi, unasikia watu wamepigwa kanisani na tear gas na polisi, mpaka wa leo hakuna mtu ameshikwa. Pale ACK Witima Church Othaya, maofisa 12 ya polisi wamekuja na Land Rover Land Cruiser 2, wamekuja na AK47, wamekuja na tear gas, wamepiga watu kanisani risasi, wamepiga tear gas. Watu wameanza kusema, kwani hii maneno Ruto walifanya huko Kiambaa imerudi tena? Mimi sio mimi nimefufua kidonda, William Ruto na Murkomen ndio wamefufua hii kidonda.
Lakini
Wakitaka ipoe, hapana, lazima sisi tuongee.
unaposema yeye ni muuaji, wewe ni kiongozi, una ushahidi kwamba yeye ndiye alifanya mauaji?
Mimi nakuuliza, hiyo watu walikuwa Kiambaa waliuawa ama kuuawa?
Nani aliuawa?
Mimi nauliza waliuawa ama kuuawa?
Waliuawa.
Hiyo ni mauaji, si mauaji?
Nani aliuawa?
Mimi nauliza, ngoja, ngoja, mimi nasema mimi nasema hii watoto wamepigwa risasi na amesema watoto wapigwe risasi kwa mguu.
Unaposema president aliua, je, uko na evidence kwamba yeye alifanya hiyo mauaji?
Nani amesema? Nani amesema watu wapigwe risasi kwa mguu?
No, tunasema ya.
Ngoja, wacha hii yote mauaji ni mauaji. Na hii maneno ndio imefufua mambo ya Kiambaa. Kama wanataka hii mambo ya Kiambaa ipoe, wawache kuua watoto, wawache kusema watoto wapigwe risasi kwa mguu, wawache kutuma wauaji kanisani kuua watoto na akina mama. Unasikia? Hawa wenye usalama akina Murkomen na wengine ndio wamefufua hii debate, na hii debate haitaisha. Hii debate itaisha wale watu walivamia watu kanisani wakishikwa. Wakishikwa, serikali ijiondoe, watu wapelekwe kotini kwa sababu walionekana, polisi walionekana. Lazima sisi tutakumbuka ile ilifanyika. Unajua kitu ikifanyika ambayo inafanana na kitu ilifanyika 20 years ago, lazima ukumbuke ile ilifanyika wakati ule.
Alafu Riggy G, wacha bado turudi mambo ya Rift Valley. Ikiwa umesema tofauti zako na Rais William Ruto, hiyo ni yenu peke yenu, haihusiani na jamii, sivyo? Mbona siku hizi wakati wa unafanya campaign hujatembea sana Rift Valley venye ulikuwa unakuja kitambo?
Asante sana, asante sana. Why sijatembea Rift Valley? Rais ananipiga nyumbani. Nikienda kanisani anatuma wahuni wananipiga, anatuma polisi wananipiga. Mimi nimepigwa mara 24. Sasa kama ananipiga nyumbani na nikija kwa Wakalenjin, mimi nataka niulize swali. Mimi ni ananipiga nyumbani na mimi nauliza, siku William Ruto amekosana na Uhuru Kenyatta, alikuja mlimani for 5 years. Hakuna siku hata moja Rais Uhuru Kenyatta alimtumia watu wampige. Hakuna hata siku moja alipigwa na wahuni. Hakuna hata siku moja alipigwa risasi. Hakuna siku hata moja alipigwa tear gas. Sisi alitufukuza. Mbona anatufuata mpaka nyumbani? Anatufuata mpaka kanisani, kutupigia ndani ya kanisa, kutuua. Sasa watu walikuwa na wasiwasi, anasema kama wanatumana uwawe kanisani, nyumbani mlimani, ubaya ni kwetu nyumbani Nyeri. Kama watu ya serikali wametumana upigwe ndani ya kanisa nyumbani, na ukienda Kericho na ukienda Nandi. Lakini nimeambiwa na watu nyumbani, wewe ni Mkenya na wewe ni kiongozi, hawa Kalenjin walikupigia kura, hawajakukosea, tembea, waende watembelee. Kama watakupiga, tunataka tuone, tujue kama shida ni Wakalenjin ama ni William Ruto, kwa sababu vile wewe umetueleza Wakalenjin hawana makosa. Mimi naambia watu ya mlima, msilaumu Wakalenjin.
Kwa hii shida tuko nayo na William Ruto. Hata jana wafanyabiashara Githurai wamebomolewa, wameumizwa. Watu wakitaka kulaumu Wakalenjin, nikasema hapana, huyo ni mtu mmoja, ni William Ruto. Sasa wazee wameniambia na mabishop, ndio tuelewe na tufafanue kabisa shida yetu kama ni jamii ya Kalenjin ama ni William Ruto. Tunataka uanze kutembea huko kwa sababu hiyo watu walikupenda, tulikuona huko, anza kuwatembelea. Sasa siku ya Jumatatu nitaenda Kisii, naenda kusaidiana hapo na Dr. Fred Matiang'i. Tunaenda huko mambo ya one term, tunaenda kunyorosha maneno huko na tuelewane na jamii ya Wakisii. Nikipita nitapita Mlot, nipite Longisa, nipite Bomet, nipite Sotik, niendelee Kericho, niendelee Kerenyo huko Kisii. Kama nitapatana na watu wa Kipsigis wako kwa hizo matauni asubuhi kutoka saa 4, mimi nitawasalimia. Ningetaka kuona kama watanipiga. Mimi sidhani wa Kipsigis watanipiga kwa sababu sijawakosea. Mimi nimekuwa mtu ananipiga nyumbani kwetu. Wazee wametaka kuona wa nyumbani na mabishop. Kama hao wa Kalenjin wako na shida na wewe ama ni William Ruto. Wameniambia tembea, wameniambia tembea kwa Wakalenjin. Wakikupiga ni sawa, wakikuua tutazika wewe nyumbani, hakuna shida.
So nikuelewe vizuri mheshimiwa, so mikutano yako ambayo umepanga kwenda eneo la Rift Valley, si eti kwamba umepanga kwenda kuzungumza, unaenda kupima kama jamii na watu wa Kalenjin.
Kwa hiyo mimi nitatembea. Mimi ningependa kuongea na watu ya Wakalenjin kwa sababu lazima niwatetee.
Lakini vile umesema,
Wazee wameniambia. Sasa wazee wamenipatia encouragement. Mimi nitaka kwenda, ninaogopa. Because hawa Wakalenjin hawana mtetezi. Wabunge wamenyamaza. Senator wamenyamaza. Nani atatetea hawa? Mimi natetea Wasomali. Hawakunipigia kura. Watu walinipigia ni Wakalenjin. Nimeamua kuanzia going forward. Na niko na project hapo, mkinipatia nafasi nitazungumza ile imekwama. Hakuna mtu anawasikiza. Mimi nimeona hapa Ikulu madelegation wanafika. Watu ya Kiambu wanakuja hapo wanaongeleshwa, kila mtu 10,000 wanaenda nyumbani. Watu ya Meru wanakuja wanaenda nyumbani. Watu ya Kakamega hakuna siku delegation ya Kericho imekuja. Hakuna delegation ya Nandi. Si hata hao wakuja wapewe 10,000 10,000 wakule, kwani wakikula watajikuna. Hao walipigia Rais William Ruto. Amefungua State House kwa kila mtu. Anawasikiza shida zao. Anawapea pesa. Hata hao Wakalenjin walimpigia kura, kwani hata hao wakija hapa waende Eldoret State Lodge, hata hao wapewe 10,000 10,000 waende nyumbani, iko makosa gani? Hao wa Kipsigis wako karibu na hapa Kilgoris, wakuje wapewe kila mtu 10,000 10,000 waende nyumbani. Unajua ile kitu mimi sikubaliana na William Ruto ni kuchukua hii watu ya nyumbani hivi hivi. Unajua tulikuwa na yeye nikamuuliza, tulikuwa na yeye Kericho, anaulizwa na watu ya Kipsigis, wapi maendeleo yetu? Yeye anasema bana, hiyo ni ya nyumbani. Ng'ombe ya nyumbani nitalete, msikujie, mimi mwenyewe nitalete. Akifika Nandi anasema hivyo, akifika Baringo anasema namna hiyo. Sasa hii ng'ombe wamengoja 14 years, alikuwa deputy president for 10 years. Okay, akakuwa na matatizo. Hii miaka 4, hii ng'ombe ya Wakipsigis, hii ng'ombe ya Wanandi, ya Watugen, ya Marakwet, ya Keiyo itafika siku gani? Mimi going forward, mimi ndio nilikuja Economic Forum, na lazima sasa nitetee hii watu yangu ya nyumbani, because mimi ndio niliwaahidi on behalf of William Ruto pale Iten, tuliahidi ya kwamba tukichaguliwa stadium ya Kamarini itajengwa. Mpaka wa leo contractor alikuja akaondoka. Sasa mimi nisipoongea hiyo, hakuna mtu anaweza ongea huko. Senator hawezi ongea, MPs hawezi ongea, labda yule MP Kipchumba wa Marakwet West, mwanaume kamili, aliambiwa anifukuze ofisi, akasema sijafanya makosa yote, akakataa. Labda huyu anaweza ongea. Watu wao wanangoja stadium ya Kamarini, nani ataongelesha hawa? Hii maneno ya 64 stadium inaenda tu pole pole, imekwama. Nani atazungumza juu yake? Huyu mtu ya Ruto anaitwa Soprano, umesikia akiongea hiyo maneno? Mimi sasa, hao watu walinipigia kura. Mimi I have a solution to fix the tea problem. Na nilikuwa nimeanza, nilifanya 2023, nikafanya tea conference hapo Kericho. Na tukasikizana mikakati ile yote tutaweka ndio majani chai ipate bei sawa sawa. Rais ameharibu, ameenda kuingilia masuala ya Sudan. Ameenda ameingilia masuala ya Sudan, ameenda kuunga mkono muasi anaitwa Hemedti. Wanafanya biashara. Serikali ya Sudan imekasirika. Sisi tulikuwa tunauza 15% Chai yetu katika Sudan, wamekataa kununua. Chai inaoza Mombasa. Watu wetu wakulima wa chai wamepata shida. Mimi mwenyewe nataka niahidi watu ya Nandi, watu ya Kericho, watu ya Bomet, ambaye ni wakulima hodari ya majani ya chai. Na nilikuwa nimeanza vizuri na ilikuwa inaenda vizuri. Ukienda pale pahali inaitwa Bomet, rais alikuja hapo akaahidi barabara kutoka Chebole mpaka Kipketi mpaka Koita, kutoka Sacheron mpaka Sigor, kutoka Kapkwen mpaka Obtuyo, kutoka Sotik mpaka Cheplanget, kutoka Silibet mpaka Kiptagish, Olenguruone, Bobo mpaka Mauche. Hiyo barabara hakuna. Sasa wale yule maseneta wako pale, hakuna mtu anaongea. Wabunge hakuna mtu anaongea. Rais haendi hapo. Christmas alikuwa Kilgoris. Chukua ndege kila siku anaenda Migori, anarudi. The following day Homa Bay. The following day anaenda, si angeangusha ndege hapo Bomet, hapo ni karibu na Kilgoris, aulize hii Wakipsigis mambo yenu imefika wapi? Yeye anashughulikia watu ya ODM kwa sababu ya kura. Hii ya Bomet anajua iko kwa mfuko, hana haja naye. Sasa hizi barabara nisipotetea hii watu watatetewa na nani? Mimi nikuulize swali. Mambo ya damu ya Bosto aliahidi imekwama. Mambo ya Mau alisema ile watu walifukuzwa, ataongea na family ya former PC Isaiah Cheluget, hao watu wakuwe settled. Hiyo maneno imenyamaza. Sasa hao watu watatetewa na nani? Niulize sasa, kama sasa nimeangalia pale Narok, ya? Pale Narok, na ni kitu ambayo inaumiza watu sana, hasa wale jamii ya Kipsigis. Nikuulize sasa, hao watu pale shamba, pale farm inaitwa Angata Barikoi.
Yes.
Nikuulize, ngoja niulize. Hao watu wamevamiwa pale, shamba imesukuliwa, inataka ikue ya sukari. Hao watu zaidi ya 4,000 wamepigwa risasi, watu 5 wamekufa, watu 16 wamejeruhiwa. Hao ni Wakipsigis. Umesikia Aaron Chote ameongea? Umesikia mjumbe ameongea? Hii shamba ni ya Wakipsigis, wameishi huko for all those years since independence. Wamefurushwa. Imekuwa sasa ni shamba ya mtu binafsi aweke factory ya sukari.
Mheshimiwa,
hawa watu wamefukuzwa kwa hii mashamba.
Mheshimiwa, Mheshimiwa Gachagua, kweli umesoma hiyo list kweli.
wale wameuawa watatetewa na nani?
Sema hayo mambo haijafanyika. Je, unataka nani afanye? Kwa sababu relationship yako na president kwanza iko chini. Wewe umesema kwamba uko na hasira na yeye au uko pamoja naye, na wewe ni mtetezi sasa wa Kalenjin. Je, na unataka haya barabara itengenezwe, hiyo mambo ya chai ionwe, haya mambo yote ambayo umeongelea hapo. Je, unataka nani afanye hayo mambo?
Si rais atafanya?
Atafanyaje na mko in the same?
Sio lazima afanye kwa sababu ananipenda. Afanyie hao kwa sababu wanalipa kodi. Hawa wa Kipsigis wanalipa kodi, they are taxpayers. Hawa wanatakiwa wajengewe barabara na sio favor, ni haki yao. Lakini mtu ya kutetea hawa ako wapi? Rais mwenyewe hana haja na hii watu, ako huko kwa Wajaluo akitafuta kura. Hawa watu ya nyumbani amesahau hawa. Wabunge hawaongei, senator haongei. Sasa mimi nimeamua, mimi sina pesa ya kujenga barabara, lakini niko na sauti ya kusema hawa wa Kipsigis wamedhulumiwa. Watu ya Kericho walikuwa na waziri wamenyang'anywa, imepeanwa kwa ODM. Wanatakiwa warudishiwe waziri yao.
Mheshimiwa Rigathi, Kenya ina kabila zaidi ya Kikuyu na Kalenjin. Na sijasikia jambo lolote ambalo umezungumzia linawakuza labda Waturkana, kwa sababu you want to come out as an alternative leadership. Lakini agenda ndio tunangojea kujua ya kwamba kama unasema kwanza tunashughulikia wale watu ambao walitupa kura mingi, Kikuyus and Kalenjins.
Madam.
Umekuja ukasema wewe ni mtetezi wa Kalenjin, which is good. Kama unawatetea wa Kalenjin, umetafuta vizuri sana yale mambo ambayo labda aliahidi na hajafanya. Swali langu ni je, kama leo utachagua kuwa rais, community ile iko na idadi chache ya watu na labda hawaja kusupport, because presidency is a symbol of national unity. It is not about rewarding loyalties who voted for you. So watakuamini aje leo waone? The other time I heard you saying you are 6 million votes now in Central Kenya.
Kama 6 million in Central Kenya watakuvotia leo kwa president, na labda milioni 2 wakuvotie kutoka kwa Wakalenjin, Waluhya watakuwa upande gani, especially now that you have come out as a leader who rewards loyalties before Kenyans?
Madam, leo tumeita radio za Wakalenjin, tunaongea na Wakalenjin, hatujaita Waturkana. Siku niliongea na watu ya Somali, sikuongea mambo ya Wakalenjin.
But you are addressing Kenyans as a national leader.
Ngoja kwanza. Siku nilitaka kuongea na Wasomali, hawakuniuliza mali mambo ya Wakalenjin. Sijaita Citizen, nimeita Wakalenjin. Naongelesha Wakalenjin leo. Hii ni siku yao. Nilikuwa naongelesha Wasomali, juzi nimeongelesha Wakikuyu. William Ruto alikuwa pale Sagana, aliita radio za Wakikuyu, akaongelesha Wakikuyu, hakuulizwa swali ya Wakalenjin. Waturkana nitaongea na hawa. Juzi nimekuwa na radio ya Wamaa, nimeongea na Wamaa. Mimi naongea na watu kulingana na shida zao. Na ni Wakalenjin wameniuliza, wewe umekuwa ukiongea na Wakikuyu, juzi umeongea na Wamasai, the other day umeongea na Wasomali, sisi na tulikupigia kura, utaongea na sisi lini?
Mheshimiwa, nikurejeshe kidogo.
So mimi leo, mimi nataka leo madam tuongee mambo ya Wakalenjin.
Nikubalie basi.
Kwa sababu radio tumeita leo ni ya Wakalenjin, ndio wanasikiza.
Nikubalie tu
Asidhani Waturkana wanasikiza hizi radio leo.
Nikubalie nikurudishe nyuma kidogo. Umesema ya kwamba tofauti zako na President William Ruto, kwa sababu hii conversation tangu tuanze lazima itamalizikia kwa makosa ya president. Swali langu ni kwamba the fallout was because haukupewa what you agreed kama jamii. Sasa swali langu na ile jambo tunataka kurudi pale so that next time you form the next government hakutakuwa na fallout na kukuwe na representation ya Wakenya wote kutoka kila kona ya Kenya.
Nafikiri hujanisikiza vizuri. Mimi nimekueleza hatukukosana na William Ruto. Kukosa kupewa ile tuliahidi is one reason. Kuua watoto is the biggest reason. Wale wa Gen Z. Kudanganya Wakenya is another reason. Ahadi za uongo is another reason. Kuharibu masomo is another reason. Kuharibu matibabu. Reason ya mimi na William Ruto kukosana ni zaidi ya 20. Wewe unaongea tu moja ati hatukupewa ile tunataka. Hiyo ni one reason. Lakini reasons ni mingi. Na nimekueleza vizuri, I took time kukuelezea ni kwa nini ambaye tulipitana. So wacha tu nikuulize sasa pale nimekuambia sasa kama tulipokuwa tunafanya kampeni, William Ruto alikuwa anasema mambo ya Arror na Kimwarer, tukichukua serikali, nikiweka Biblia chini, within 6 months Arror na Kimwarer itakuwa imejengwa. Sasa ni mwaka 4, hakuna kitu inaendelea, hata zile barabara za kwenda huko hakuna. Hii maneno ya ahadi za uongo mpaka nyumbani, unajua unaweza hata kuwa excused labda ukidanganya wengine, lakini watu ya nyumbani pale kwa boma, at least ile maneno umeahidi hao watu ya nyumbani ufanye.
Do you think there is anything successful that this administration has done?
Kuna mambo tulifanya na ilienda vizuri, na nilisikia rais hata hataki kutaja, mimi ndio nilimsaidia. Mimi ndio nilisimamia registration of farmers katika Jamhuri ya Kenya. Nikaita ma DC na tukafanya na tukaanza kupeana fertilizer. That's a good thing, na tunasema heko kwa serikali. Fertilizer ya 2500 mtu apate haki yake. Lakini nikamwambia rais, na akaniingilia sana, nikamwambia kupeana fertilizer ni sawa, mazao imeongezeka ya mahindi, lakini bei iko chini. So what is the use ya kusaidia watu wazalishe mazao alafu bei ya mahindi iko chini? Mimi nilikuwa namsukuma rais baada ya kufanya research, nikamshauri ile maneno yananunuliwa na National Cereals and Produce Board because of the cost of production ni ahadi za uongo. Hiyo ni shida kubwa sana. Number 2 ni hii maneno ya masomo. Today ukiuliza kama mtapata masimu, watoto wako nyumbani wa grade 10 hawajaenda shule ni wengi sana, kwa sababu shule walimu wanasema lazima ulipe. Rais amesema hata kama huna uniform, hata kama huna pesa, peleka mtoto. Wakifika shule wanaambiwa haiwezekani, because anaongea kitu na ni kitu ya uongo. Kusema ati mtoto anaweza enda shule bila uniform na bila school fees, hiyo ni kudanganya Wakenya, because hakuna mwalimu atakubali, kwa sababu lazima hiyo mtoto akule, lazima hiyo mtoto ajulikane anakaa namna gani. Watoto hawezi enda shule bila uniform wakae huko. Tukiangalia mambo ya university, kabla sisi kuchukua serikali kulikuwa na HELB, Higher Education Loans Board. It was working. Watoto wote wa university walikuwa wanapata pesa wanaenda kusoma. Rais akakuja akabadilisha, akapata some advisors hapo, wakamdanganya watu wako hapo wanajiita wataalamu, juzi wamefukuzwa na koti, wakamchanganya akakubali.
Akalete a model of a financing model, watoto wengi wako nyumbani. That is the problem. Na hiyo ndio shida iko. Na iko Kenya kila pahali, hata kwa Wakalenjin hiyo shida iko.
So asante sana kwa kujibu haya swali, kwa sababu tunaona muda unakimbia. Kuna jambo ambalo tungependa kurudia kwa sababu ni vizuri kweli tunaongelea Wakalenjin na issue ambayo tunaongelea ni mambo ya jamii ya Kalenjin. Kuna mambo ambayo wenzangu wamekuuliza mambo ya Kiambaa, haya mambo ya 227 na umeajibu vizuri, lakini kuna jambo ambao bado watu wengi wanauliza kwamba mambo ya Nandi Killer Squad. Unajua ukiprofile community kwamba kuna watu Nandi Killer Squad ama that tribe, you are profiling them kwamba ni wauaji, ni watu ambao ni wajijusi, watu ambao wanaua watu. Na ukisema hivyo ni kana kwamba unasema kwamba wale watu wa Kiambaa, watu ambao walifanya jambo ni jamii ya Kalenjin. Je, mheshimiwa, una regret kutumia hilo neno kwamba ulitumia Nandi Killer Squad?
Mimi nasema tukitaka ukweli ijulikane, hiyo watu wakamatwe wapelekwe kotini. Majina yao ikisoma itajulikana ni akina nani.
Was it right kutumia Nandi Killer Squad?
Nimesema, that is what I said.
Ndio nasema, why is it right?
Mimi nasema nimefanya uchunguzi wangu. Mimi niko na watu wengi wananiambia ile inaendelea. Hao maofficers 12 ambayo walituvamia.
Was it right kusema nani?
Ngoja.
Ama ungesema maofisa, kwa sababu kila mtu anabeba mzigo wake.
Kuna yule mwenye Ile mwenye kuua hiyo squad ndio mwenye hiyo squad.
Lakini ulipaint jamii kuhakikisha kwamba ni wauaji. Was it right? Ndio nauliza mheshimiwa, was it right kutumia Nandi Killer Squad?
Tuko na commission, no.
Ungetumia mtu msalama.
Commission ya Waki inaitwa Waki Commission. Si ndio? Sio ati hiyo commission yote watu walikuwa ndani wanaitwa Waki Commission. So mwenye hiyo squad ndio nilisema.
Waki ni jina moja. Lakini nasema Nandi is a community.
Hiyo mwenye hiyo squad ndio nilisema. Na anajulikana na anajijua.
Mheshimiwa, acha nikuulize swali kuhusiana na ujenzi wa barabara ama upanuzi wa barabara ya Rironi Mau Summit. Umenukuliwa mara mingi ukisema kwamba hakuna kazi inaendelea kwa hiyo barabara, hiyo barabara hata haijaanza, hakuna kazi inaendelea kwa hiyo barabara. Bado unashikilia hiyo msimamo kwamba hadi hivi sasa hakuna kazi inaendelea kwa hiyo barabara ya Rironi Mau Summit?
Unajua mimi napinga mambo ya ufisadi. Hiyo barabara ilikuwa imekamilika na imepangwa na Rais Uhuru Kenyatta na serikali ya Jubilee at 150 billion. Hiyo contract imekuwa cancelled, imeongezwa imekuwa 200 billion. 50 billion ya wizi. Hiyo ndio shida yangu. Na imesema by December, by next year itakuwa imekamilika. Hiyo ni uongo. Hii barabara imekuwa hapa Kenol Marua na inaendelea usiku na mchana, ile mimi napitia nikienda nyumbani. Imeendelea for 6 years. Kuambia sisi ati hiyo barabara itajengwa by next year, unajua ni maneno ya kuhadaa watu, na mimi mambo ya uongo sitaki. Hakuna, haijajengwa hata 1 kilometer. Sasa kama 1 kilometer in 4 months haijajengwa, hizo kilomita yote kufika Mau Summit itajengwa? Tena shida yangu ilikuwa why was the contract ya Wafaransa imekuwa cancelled, imeletwa ya Wachina, imeongezwa 50 billion na ilikuwa pale imekuwa sign. Kwanza hao wamelipwa 7 billion breach of contract. Hiyo ni pesa ya umma. 7 billion ingejenga hizi barabara zote ziko Bomet zimekwama. Kwa nini tunapoteza 7 billion to cancel contract ya Wafaransa ndio tuweke ya Wachina ndio watu wapate commission? Hiyo ndio shida yangu.
Alafu
Tangu tuanze mazungumzo yetu umesema kwamba wewe unatetea ama unataka kutetea jamii ya Kalenjin. Ulipokuwa Narok hivi karibuni ukazungumza kwamba Rais William Ruto anapanga kuwa compensate watu wa jamii yake. Na ukasema kwamba wale watu walitolewa Mau. Inamaanisha kwamba uko na kama kuna watu wa jamii ya Kalenjin kule Narok ambao walitolewa Mau hawafai kupewa compensation?
Mimi sikusema, nilisema alitangaza atacompensate hawa. They have not been compensated. Nimekuambia wale walitolewa Mau. Alitangaza watakuwa compensated. Lakini wale wa Maa kutoka Orkuto bado tangaza.
But ukisema
Mimi nimesema, lakini lazima tuongee ukweli. Hawa ya jamii yake ametangaza watakuwa compensated. Although hawajakuwa compensated, lakini wale wamefukuzwa wa Masai kutoka Orkuto hajasema watakuwa compensated. So anatakiwa alitangaza wale wake watakuwa compensated, hata hao wa Maa atangaze watakuwa compensated, alafu wafanye juhudi wote wakuwe compensated, both communities ikuwe compensated.
Alafu Riggy G, niongezee hapo, mimi mahali natoka Bomet County. Kuna hofu sana kwa Wakalenjin ambao wanatoka sehemu hiyo ya kwamba iwapo wewe utachaguliwa kuwa rais ama yeyote kwenye United Opposition atachaguliwa kuwa rais, Labda mtatumia ile nafasi kutenga jamii ya Kalenjin ambayo inatoka sehemu ya Rift Valley kwenye masuala ya maendeleo, masuala ya kuwapea kazi, na pia labda wale wenye wako kwa serikali labda mtawatoa kwenye kazi, kwa sababu labda mtachukua hiyo nafasi kufanya nini? Kulipiza kisasi kwa yale ambayo labda inakufanyikia wewe.
Sisi ni waungwana. Kama sisi tungekuwa watu wabaya, tungesikiza Uhuru Kenyatta, hatungechagua William Ruto. Lakini sisi ni waungwana. Sisi hatuna shida yote na jamii ya Wakalenjin na hatuna sababu yote ya kuwatenga. Hao ni Wakenya. Ile tu naomba hao wasijitenge kwa Wakenya wengine, waone vile Kenya naendelea, wajipange, wasiweke mayai yao yote kwa kikapu moja. Zingine waweke kwa Ruto, zingine waweke kwetu, ndio ile itaenda pia wajipange hapo, lakini hakuna mtu atatenga jamii yeyote. Na mimi nataka niulize watu wangu wa Kalenjin, waishi kwa amani katika Bonde la Ufa na waishi vizuri na Wakikuyu na kila mtu ako katika Bonde la Ufa, kwa sababu hao ni Wakenya. Waendelee kupendana, wafanye biashara pamoja, waoane, wapate watoto pamoja, tuunganishe Kenya yetu yote ikuwe moja. Na ndio mimi nimewaita kusema mtu asiniwekelee ati mimi niko na shida na jamii. Mimi niko na shida na mtu mmoja na amekosea Wakenya wengi, na sio mimi peke yake niko na shida na yeye. Tuwe tembea hii Nairobi usikie vile maneno watu naongea, sio mimi peke yangu. Mimi mwenyewe nimesalitiwa, wafuasi wangu wamesalitiwa, Wakenya wamesalitiwa. Sisi tuko na shida na yeye, na sio mimi peke yetu. But we have nothing against the community. The Kalenjin people are Kenyan people and they are great people.
Mheshimiwa, uko na chama cha DCP.
We are working together. Yes.
Hivi sasa mko kwenye muungano wa United Opposition. Unasema unatetea jamii ya Wakalenjin. Nafasi yao kwa muungano wenu na chama chako ni nafasi gani? Kuna wenye wanashikilia nafasi hizo, unapoelekea kule utaambia umewapea nini kwa chama yako na pia kwa muungano wa United Opposition. Utajivunia nini?
Director of Elections katika UDA ni wakili anaitwa Muge. Ni mtoto ya marehemu Askofu Alexander Muge. He's a director of elections in DCP. Once Wakale wamejoin DCP, na nitakuja kuuza DCP, na mimi nawaambia hawa, nikisikiza hii UDA, wale wabunge wameshika, hawa wanataka kuwatoa, watapata shida kubwa sana, kwa sababu wale wameshika kila kitu na sioni wakipata tikiti. Mimi nataka kuambia wale wanataka kutoa hawa watu, kwa sababu pia tungetaka wabadilishwe, tupate wajumbe ambaye watatetea raia, wasikuwe ni praise and worship team ya William Ruto. Wachaguliwe, wakuje watetee watu. When there is a problem waongee, watafutie hao maendeleo, wawatetee. Mimi nawaambia Wakalenjin, DCP is your home. Wale wangetaka kuja, mkuje. Sisi tutakuwa na free and fair nomination, mtapata nafasi ya kugombea viti. Tayari hapo Narok tumeshinda kiti, na ndikuja hapo kutafuta kura, na DCP ikapigiwa na jamii zote. Kuna watu walikuwa wanajaribu kusema ati DCP ni chama cha ukabila. DCP is a national party. Narok is cosmopolitan. Tumeshinda kiti hapo ya MCA. Tumekuja hapa Nairobi, Kariobangi North, again is cosmopolitan, tumeshinda kiti. Tumeenda mpaka Khwisero huko Western Kenya, pahali inaitwa Kisa East, tumeshinda kiti kwa Waluhya. DCP is a national party, na mimi nataka kuinvite jamii yetu ya Wakalenjin, don't put all your eggs in one basket. Kenya is a multi-party democracy. Mjaribu, wengine mkae kwa UDA, wale mtaweza. Wengine mkuje kwa DCP, wengine muende pahali ingine, mjaribu bahati yenu, mjitetee kwa Wakenya. And DCP is your home. Tayari the director of elections is Wakili Muge, ako pale.
Okay, Riggy G, nikuulize bado tukiwa DCP bado. Ulinukuliwa ukisema kwamba mlienda harusi na gari ya mtu fulani. Mwishowe akachukua gari yake mkabaki tu. Sasa kuna chama chako cha DCP. Je, na umeongelea vizuri kwamba kuna vile umechanganya kidogo kusema rais, shida ya rais ni hao watu wachache ambao amewazingira. Je, kuna uwezekano leo DCP ifanye kazi na UDA?
Well, sijui, mambo ya siasa haijulikani. For now sisi tuko United Opposition na kazi yetu ni kutoa William Ruto aende nyumbani.
Hiyo ni agenda.
Hiyo ni agenda moja. Tukishamaliza turekebishe Kenya. Turudishe Kenya pahali Mwai Kibaki aliiwacha. Turekebishe uchumi, turudishe masomo, turudishe mambo ya afya, kila mtu apate nafasi ya kufanya biashara, tujenge barabara, tuunganishe stima, tuweke maji. For now sisi ni opponents ya William Ruto. So sioni saa hii tukifanya kazi na yeye na sisi tunataka kumtoa.
Wakikuja.
Unless yeye mwenyewe hataki kazi, anataka kuja ajiunge na sisi tuunde serikali pamoja.
Mheshimiwa, mlipochaguliwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, Ukasema kwamba mlipata coffers ya serikali kama haina pesa, na tatizo moja ambayo ni shida kubwa hadi hivi sasa Kenya ni shida ya madeni. Tunapozungumzia sasa, KRA inapokusanya pesa kwa kila shilingi 10, shilingi 7 inaenda kulipa madeni. Wewe ni baadhi ya viongozi kwa United Opposition. Wakenya labda wanataka kujua kwamba nyinyi mkipata nafasi kama United Opposition, ni nini hicho mnaenda kufanya ili kutatua hii shida ya deni ambayo pesa mingi ambayo inakusanywa na KRA inaenda kulipa madeni, pesa kidogo inabaki kufanya kazi ya maendeleo?
Tutang'ang'ana kwa kupunguza matumizi ambayo haina haja. Tunapoongea leo, pesa yote ya serikali inawekwa magunia kupewa watu pale State House na ingine iko hapa kwa Soprano. Juzi alikuja hapo Sagana State Lodge ameita watu 18,000. Kila mtu amepewa 5,000. That is 90 million. Hiyo si pesa yake ya mfuko ama ya mshahara, ni pesa ya umma. You know? Hii ingine imekuwa inazungushwa kanisa 100 million, 50 million kila siku, kila week rais anatumia almost 200 million. Pesa ya umma kuhonga watu kutafuta kura. Hiyo maneno tutaweka kikomo. Lakini ninasema ombi langu, vile nimeona rais hawezi simamisha kuhonga watu na kuwapatia pesa, hata hiyo Wakalenjin wakuja wakule, kwani hao ni watoto ya nani? Kwa sababu anabea wa Meru, anabea wa Kikuyu, anabea wa Luhya, anabea wa Jaluo. Sasa vile hatuwezi simamisha, yeye anaendelea kupeana. Na ndio niwaambia hii watu ya mlima, hii pesa muende mkule, kwa sababu nikiwaambia wasikule tutakosana.
But
So mimi nasema vile hii wizi inaendelea, pesa inaibiwa kila pahali na kupewa watu. Hata hao Wakalenjin wakuja pia wakule.
But mheshimiwa, if you come out
Yako mheshimiwa, mikakati ipi ambayo mtaweza kutumia kuhakikisha kwamba pesa mingi ya serikali ambayo imekusanywa isiende kulipa madeni, kwa sababu shida ya Kenya kwa sasa ni deni almost 13 trillion, mheshimiwa. So tuzungumzie tuelewe plan.
Madeni lazima tutalipa. Unajua madeni lazima tutalipa, na ile kidogo itabaki tuitumie vizuri, sio hii ya kuhonga wapiga kura. Ni kujaribu kumaliza barabara, ni kujaribu kupeana pesa ya capitation kwa mashule na kukosa kutumia hii pesa yote kwa siasa, kuweka mahema, kukomboa machopa. Umeona juzi naibu wa rais budget yake ya machopa na private jets ni karibu 350 million. Kila siku anatumia shilingi milioni 1 kutoka huko, kutoka huko kwenda huko. Hii mikutano inakuwa State House, walimu waliitwa juzi hapo, walipewa pesa ikaenda mpaka the following day kwa sababu walikuwa wanapewa na alphabetical order. Na shule wanaenda kusomesha haina capitation, lakini mwalimu amepewa shilingi 10,000. Hiyo ndio tunasema tusimamishe hiyo maneno. Hiyo maneno haina haja.
Yes. Mheshimiwa Riggy
Lakini hata ulipokuwa naibu wa rais ulizunguka Kenya hivyo. Ulikuwa unazunguka, ulikuwa na mikutano kwenye DP's residence, ulikuwa na delegations mingi zinakuja.
Mimi hakuna siku umeniona na
Ni nini tofauti kwa sasa?
mimi ile kwanza vita nilipigwa na wajumbe ni kwa sababu sipeani pesa. Mimi sikuwa na pesa ya kupeana. Hakuna pesa rais alinipatia nipeane.
Sasa uko unapeana kitu.
Ngoja, mimi hakunipatia. Kama labda angenipatia pesa niwapatie wangenitoa. Walikuwa wanasema mimi ni gamu, hii mtu hatoi pesa, lakini mimi hakuna pesa niliiba, hakuna pesa rais alinipatia nipee watu. Ile mtu amepewa hiyo inaitwa soprano, anapewa pesa na magunia na container. Pea watu pesa, pea, pea, pea.
Mheshimiwa.
Mimi sikuwa na pesa ya kupeana, na ndio walikuwa wanasema huyu Riggy G haangalii sisi, Ako stingy.
Okay. Ako stingy.
Mimi sikuwa na pesa ya kupeana, sikuwa nimeiba. Mshahara yangu ilikuwa ni 1 million. Sasa hiyo tunakula na Reverend Dorcas na watoto. Sasa mimi ningepea watoto, ningepea hii wajumbe ningewatolea wapi?
Hiyo story inaisha. Mheshimiwa, tuendee mambo ya
Kwani ulipewa pesa resign? Ulipewa pesa ya kuresign?
Nilikataa. Nilitaka Ruto anitoe. 2 billion.
2 million billion.
President billion.
Billion.
Ukakataa.
Nikakataa.
When president was engaging journalists kutoka Mlima Kenya, alisema kwamba uliitisha 10 billion.
Sasa hiyo aliulizwa na watu ya mlima.
Akasema 10 billion. Wewe unasema ulipewa.
Aliulizwa na watu ya mlima, kwa nini haikuwa charge moja kwa assembly na senate? Ungeweka hiyo. Wewe ni muongo. Mbona unaongea saa hii? Sisi si wajinga. Sisi si wajinga. Kama Riggy G aliitisha 10 billion, ingekuwa one of the charges of extortion akishtakiwa Senate. Kwa nini hukuweka siku hiyo?
Mheshimiwa Riggy G, kuna
Na hii impeachment ilikuwa ni yako, wewe ndio uliunda. Kwa nini hukuweka?
Riggy G, unataka kuwa president 2027, tuassume sasa mambo ya United Opposition DCP, unataka kuwa candidate wa DCP 2027 president. Kuna watu wanataka kujua umekuwa impeached na kuna a lot of assumption kwamba hauruhusiwi tena kugombea kiti cha urais.
It's just an assumption. Watu hawajasoma katiba vizuri. Chapter Article 75 inasema ya kwamba ukiwa impeached ni mambo ya integrity ya chapter 6, hutakiwi kusimama kwa muda fulani. In the same constitution, Article 99 inasema Kama uko na issues ya chapter 6 ya integrity, until and unless you have exhausted the remedies available in law, you are not barred from running for office. You must go to High Court, you must go to Court of Appeal, you must go to Supreme Court. Huyu mjumbe wa Sirisia anaitwa Waluke alifungwa 74 years, akaenda Court of Appeal, alikubaliwa kusimama kwa sababu you cannot be denied to vie when the matter is in court because unaweza dhulumiwa.
Waluke.
Alipochaguliwa baadaye kesi ikatupwa. You see, if the constitution had said ukifungwa wewe simama na huja exhaust the right of appeal, itakuwa umedhulumiwa. So mimi sina shida, mimi nikipewa ticket, tuko pale United Opposition, tumekubaliana, mimi niko pale nataka kuwa rais, Kalonzo wako pale nataka kuwa rais, Matiang'i yako pale anataka kuwa rais, Martha Karua anataka kuwa, JB Muturi, George Natembeya, huyu Omtatah, kila mtu anataka, Maraga, kila mtu. Nitamkimbiza kama baiskeli hapo.
Wacha tutoke kwa masuala ya impeachment, nikupeleke kwa, kuna siku ulisema rais na baadhi ya PSS kwenye serikali wanazunguka usiku hawalali wakitafuta mahali kuna shamba ya kugrab. Ukasema kuna mahali
Hapa Kibiko.
Alafu pia ukaongelea ya kwamba kuna watu wakubwa kwenye serikali ambao wamenyakua shamba pale Ang'ata Barigoi. Sasa wewe ukisema rais anazunguka usiku yote halali, wewe uko na ushahidi gani? Na pia uzungumzie hiyo masuala ya Ang'ata Barigoi.
Umesikia yeye amelalamika? Si, yeye kama si ukweli, si akalalamika? Yule amelalamika ni Sudi na kunitusi.
Wewe ni matako sana na shetani. Wewe tunakusaidia mtu mjinga, mtu bubu. Wewe ni mtu kasia. Wewe nataka nikwambie usikie vizuri. Hautawahi kuwa chochote Kenya. Na namba 2, utuletee mshamba unasema tumeiba. Hata point moja ya spring na useme ndio hii. Sudi uliiba hii, ama William aliiba hii, ama Kurura aliiba hii. Wewe ni mtu mlafi. Na wacha nikwambie wewe kijiji. Unajua sisi wanaume tunataka tuko na makini ya kutosha.
Ambayo labda
Matako wewe.
Hayafai kwenda kwa redio.
kwenye redio sababu
Anaona lazima hiyo ni Sudi. Hiyo ni Sudi amenitumia. Wacha nikwambie, lakini si mimi nasikia.
kuna watu na wewe ni kiongozi,
Sasa ningetaka mjue.
kwa dakika moja.
No, ni mzuri mjue. Wasikizaji wajue.
Mheshimiwa.
Wale viongozi wanatembea na William Ruto ndio hawa.
Mheshimiwa.
Unasikia ile lugha wanatumia?
Mheshimiwa.
Faruku anatukana Uhuru Kenyatta, Sudi anatukana mimi, majina ambaye hatakikani itoke kwa mdomo ya kiongozi.
Mheshimiwa. Mheshimiwa.
Usiwazungumzie kwa sababu hawako hapa kujitetea.
Na wako hapa kujitetea.
Aaron, lakini mliniuliza shida iko wapi?
Na
Mheshimiwa.
tu kwa sababu
Mliniuliza shida iko wapi?
Mheshimiwa.
Nikamwambia rais, najua kunasema ukiwa kwa shimo, kitu ya kwanza unafanya unaweza kuchimba zaidi ndio ujue vile utatoka. Sasa hii mazungumzo kama hii.
Mheshimiwa Rigathi, are you bitter?
I'm not bitter. Why? I'm laughing with you.
Are you bitter? Are you hiyo fallout yako na President Ruto?
No, I'm not bitter. Why should I be bitter?
Are you bitter with him? Is it personal?
No, there's nothing personal.
Because kuna incidences mawili. Ya kwanza ni umecheza this audio, which we apologize on behalf of these people because kwetu sisi that is unprofessional. Ya pili, you said that kama basi State House inafunguliwa watu kuja wakule pesa, basi Wakalenjin pia wakuje wakule.
Wafunguliwe. Ndio.
How does two wrongs make a right? Because unafaa ku come out as a better option kwa sababu umekosoa rais. Now, mbali na kukosoa yale mambo rais hajafanya, Wakalenjin wanataka kusikiza Rigathi Gachagua kama suluhisho ya shida zao. Umesema tangu utoke kwa ofisi ya kwamba hajafanya hii, amefanya hii, that political betrayal. Na it comes out like bado una maumivu na machungu ndani ya moyo wako. Wasikilizaji wetu leo wanataka kukuona kama kiongozi bora ambaye differences zako na president has come out loud, but it is coming out loud that you're still bitter. Now, why would my Kalenjin listeners wa Chamgei FM trust you with leadership?
Why are you deciding for me that I'm bitter? You cannot decide for me. I have not said I'm bitter. You have no capacity, madam.
Because of the expression, Mheshimiwa.
You have no capacity to determine whether I'm bitter or not.
Fair enough. Fair enough.
I am saying, Kenyans are very bitter people because they were conned and deceived.
Yes.
I didn't choose.
Waliambiwa watawekwa pesa kwa mfuko. Instead ya kuwekwa, zile kidogo ilikuwa imetolewa through taxation. Kenyans are bitter people. Jana Wafanyabiashara pale Githurai, when President Ruto was announced the winner, 200,000 people walienda hapo, wakachinja mbuzi, wakafanya chakula kwa lami wakisherehekea. Jana wametumiwa mabuldoza, imewahangaisha. They are bitter people. It's not me who is bitter.
Now, Mheshimiwa.
It's the Kenyan people who are very bitter.
Mheshimiwa,
Wale ambaye wakienda hospitali SHA haifanyi kazi, na zamani ilikuwa NHIF inafanya kazi, they are bitter.
Yes.
Wale ambaye wako na watoto wao walikuwa wanasomeshwa wakati ya Kibaki, wakati ya Uhuru, wanapata free primary education. Leo wako nyumbani, they are bitter people. It is not me.
Now, let's say the president has failed. Now, why would he choose you? Tuseme yeye amefail, hajafanya hayo yote umesema. Why would you be a better option?
But madam, if you have been listening to me, nimesema nikiwa president what I'll do. I can repeat if you did not hear. Nimesema mambo ya kuteka watoto nyara na kuwapiga risasi mguu haitafanyika kwa serikali ya Riggy G. Mambo ya free primary education nitalegesha. Mambo ya Linda Mama nitalegesha. Mambo ya dignity ya payslip nitaangalia vile tutapunguza ile pesa watu wanakatwa ndio waweze kupata purchasing power. Watu watakubaliwa kufanya biashara bila kusumbuliwa. Mambo ya demolitions and evictions at night kama ile imefanyika Githurai ama ile inafanyika Dandora, watu wanahangaishwa, wamama, watoto, hiyo maneno haitafanyika. Serikali ya Riggy G itaheshimu freedom of worship. Hakuna siku polisi wataenda kanisani kupiga wamama na watoto na kutumia tear gas. I have explained to you and the Kalenjins have heard me what I intend to do.
So, Mheshimiwa, kwa sababu tunaona tuko na dakika chache alafu tumalize. Chama chako cha DCP, tungependa kujua ama kila mtu angependa kujua kwamba mbona watu hawaamini uongozi wako katika DCP, kwa sababu ya kwanza kuna watu ambao walikuwa wafuasi wako, akina Koimburi, akina Wamuchomba, akina Kimani Ngunjiri, walikuwa watu wa supporters wako, lakini walitoka in allegation that wewe ni bulldozing, kuna pesa ambayo inahitajika na mambo mengi ambayo ilitokea. Je, unaona kwamba DCP inaelekea umaarufu wake inaelekea?
Ya kwanza, DCP ni chama iko na umaarufu sana, na nimekuambia imeshinda viti, ni chama ya mwezi 7. Pale Narok nimeshinda UDA na ODM. Hapa Nairobi nimeshinda UDA na ODM. Pale Kisa nimeshinda UDA, nimeshinda ODM. It's a very popular party. Hakuna mtu ametoka kwa chama yangu. Hawa hawakuwa watu yangu, walikuwa ni makashero ya William Ruto. Tumewagundua, tukawafukuza. Unasikia huyu mmoja alitaka apewe direct nomination. Tukamwambia katika DCP si chama changu, lazima uende mchujo, free and fair. Akatoroka aenda kwa UDA. Sasa nimeona juzi akilalamika ati huko hajakubaliwa, anasema sisi tumekuja na hatukubaliwi kwa sababu hakuna mtu anaweza kumwamini. Unajua ukishakuwa kashero, ukishatumwa pahali kuchunguza, hata ukirudi hao pia hawakuamini. Hiyo kitu iko hasara sana, hii ya kukaa mguu namna hii, unaenda hapa unaenda hapa, unakosa kuaminika. Hakuna mtu ametoka katika chama cha DCP. Chama cha DCP ni chama cha wananchi, na members ndio wana fund all activities, wananunua t-shirts, wananunua kofia, wana sponsor kila kitu, kwa sababu sisi hakuna pesa tumeiba ya serikali ya kuweka kwa chama. Chama yetu inakuwa funded by political leaders and friends of goodwill, na hakuna mtu amelalamika. Wale wanaongea ni wale walikuwa wametumwa makashero na wamerudi pahali walikuwa wametoka. Mimi umeniuliza kwa nini watu waniamini. Rekodi yangu inajulikana, Wakenya wanataka msema ukweli. Mimi sijui kuficha, na nimepata shida na watu wengi wale wanataka nifiche maneno. Mimi nasema vile iko, na Wakenya wananipenda, wananiheshimu kwa sababu ya kusema ukweli. Na ndio unaona mimi nikienda mikutano, mimi sipeani pesa, mikutano yangu inajaa kila pahali, imejaa. Sasa mimi napanga kwenda Nakuru. Nasikia serikali inatupangia vita. Nimesikia Murkomen akisema oh, ati iko tear gas iko na raia. Hiyo ni uongo. Tear gas iko na polisi, bunduki iko na polisi, police Land Rovers iko na polisi. Hiyo ni njia ana prepare ya vile tutaumizwa huko Nakuru, lakini tutaenda Nakuru. Na niambie hawa vijana, ile shimo William Ruto wako mnaweka yeye shimo zaidi. Kila siku mnatoa tear gas. Ile siku ya Witima, Ruto alikuwa huko mlimani amefanya fanya kazi, alikuwa amegain kidogo. Ile kitu yote alikuwa amegain baada ya watu kupigwa kanisani na tear gas, hiyo yote imepotea. Juzi tumekuwa hapa Nairobi, Iko watu wachache wanasema Ruto anaweza endelea. Saa ile amepiga tear gas, yote imepotea. Sasa tukienda hiyo Nakuru mpige tear gas, mtume wahuni, ile support imebaki kidogo inapotea. Na ndio nimesema shida yake ni hao vijana, hiyo hao vijana ambaye hawajakomaa, amewapatia mamlaka, amewapatia powers, they are misusing those powers, they are antagonizing the people of Kenya, they are causing, tangu independence katika uongozi wa Murkomen is the only time goons have become part and parcel of the National Police Service. It's only wakati ya Murkomen police wanabeba goons kwa Land Rover. Ni wakati tu wa Murkomen watu wanapiga tear gas kanisani. Uliona juzi ofisi yake mtu ameingia, amekunywa chai, amelala huko, ametoka ameenda, mpaka saa hii hajashikwa because the minister does not know what he is doing. Angalia pale Wajir. Ngoja nikuulize. Na mimi nimemwambia William Ruto, nikamwambia hii kiti ya interior tafuta mtu amekomaa. Tulikuwa na wazee Mbiyu Koinange, Justus Ole Tipis, Nicholas Biwott, John Michuki, John Nkaissery, watu kama Matiang'i, watu wamekomaa. Hii kiti ya interior haitaki vijana hawajakomaa, wako na mambo mingi. Sasa nikuulize, mimi hatuelewani na William Ruto, lakini ni rais wa Kenya, na if anything happened to William Ruto kutakuwa na shida kwa hii Kenya. Juzi ameenda pale Wajir, pahali ambaye inajulikana iko bandits, iko watu ya Al-Shabaab. Mtu ametoka huko amekuja mpaka pahali rais ako. Kama angekuwa suicide bomber, rais angeuawa. Minister of Interior by now should have resigned. Inspector General should have resigned. Mpaka rais wa Jamhuri ya Kenya hana security. Wacha sisi sasa tunalalamika. Ati mtu na ni Wajir, pahali ambayo inajulikana iko matatizo, iko attacks ya terrorists, iko bandits. Ati mtu ametoka na hajulikani, amepita all the security cordon, amekuja mpaka kwa rais mwenyewe, ameshikwa hapa na ADC kama anakuja kwake. Kama alikuwa amekuja ni suicide bomber, tungekuwa tunasema nini leo? Kwa sababu rais ameenda amechukua kiti ya interior, amepatia kijana excited who have nothing, he knows nothing, hana experience, and you can see the problems that we are having.
Asante kwa hilo. Asante kwa hilo mheshimiwa, kwa sababu Kipchumba Murkomen yuko hapa, waziri.
Na lazima tumzungumzie kwa sababu hapana, ndugu wangu, lazima hiyo ni public officer, sio lazima.
Yeah, wakati mwingine. Lakini
Ngoja, hiyo ni public officer. Jana alikuwa anasema ati sisi tunabeba tear gas, sisi hatukuweko. Hiyo ni public officer, his conduct must be discussed. Na mimi nataka niambie jamii ya Wakalenjin, huyu Murkomen, Faruk na Sudi ndio watazamisha mtu yenu, ndio watahangaisha yeye na atazama.
asante. Asante. Swali langu tu la mwisho kisha wenzangu wamalizie ni kwamba wakati wa by election ya Mbeere ulizungumza ukasema kwamba Wamuthende akishinda Ruto ataleta Wakale, na ukasema kitu ambayo siwezi kutaka kusema hapo kwa sababu watu wote wanasikiza programu yetu. Lakini swali langu ni kwamba mbona mnapotofautiana na rais mara kwa mara you always attack the community?
I've never attacked the community. What I said,
Kwa sababu ulisema ataleta Wakale. So when you say like that, you referring to the entire community that president ataleta hao kwa ndege afanye hiyo kitu yenye ulisema yenye ni kitu ya.
lakini hiyo ni tabia yake pale kwake. Amejisurround na nani? Whom has he surrounded himself with?
But hawa watu ni jamii kweli?
So it is not, hakuna kitu tunasema out of the ordinary. Yeah? Hakuna kitu tunasema out of the ordinary. Hiyo ndio watu yake.
Lakini jamii inauliza mheshimiwa,
Represent the community, the three people. You've said you don't have a problem with the community. You have a problem with the president. Sure. Umesema you have a problem with these three leaders. Do they represent the entire community?
I've never said anything against the community. Mimi sijaingilia wakati.
Umesema Wakalenjin wanakuja kufanya
Nimeingilia William Ruto. Mimi sijaingilia jamii ya Wakalenjin.
lakini unaposema ataleta, mheshimiwa,
And he is not synonymous. He is not synonymous with the community.
naomba tu unisikize kidogo mheshimiwa.
Hapana, hapana.
Unaposema ataleta Wakale, who are you referring to mheshimiwa?
Lakini wale watu wamezunguka yeye askari ni watu ya wapi?
With all due respect. Unakataa kujibu.
Mimi nakuuliza wale wamezunguka yeye askari, si ndio watakuja nao wakule chai kwa hiyo hoteli?
Do they represent the community?
Mheshimiwa, can you
Okay, these people want to meet the community, wanataka kujua
But I thought nyinyi mtachukua nafasi tuongeleshe development ya the Kalenjin nation.
Kalenjin na ni watu watatu. Yeah. Yeah.
Mnasaidia Wakalenjin sana if you took time To ask me issues of development for the Kalenjin nation.
But Mheshimiwa,
Ambayo watu wengi sana wamenitumia maswali na mimi naona mnataka tuende na maneno ambayo haina haja.
That is a question.
Unajua, okay, kidogo, unajua Riggy G, niruhusu kuambie kwamba Wakale walikuwa wanakupenda sana. Ukiwa deputy wao, ukitembelea wao, hata vile walikuimpeach, sisi tulikuwa kwa maredio, tulikuwa na kazi mingi sana kwa kutuliza. Lakini ulipotoka nje, wanajiuliza ule mtu ambaye tulikuwa tunampenda alikuwa darling wetu. Nini ilienda ikahappen kule nje akaanza kutuattack?
Lakini nauliza, hao Wakalenjin, Hao Wakalenjin walinipenda.
kila kitu ikifanyika Wakalenjin, Nandi.
Walinichagua nifanye kazi mwaka ngapi? Nakuuliza, walinichagua nifanye kazi mwaka ngapi?
Tano.
Eh?
Tano.
Nikafanya ngapi?
Lakini si walikutoa.
Ngoja, ngoja, nikafanya ngapi?
Ulifanya mbili. Yes.
Mwenye kunifukuza ni jamii gani?
Lakini ni mtu mmoja.
Nasema, nauliza, nauliza mwenye kunifukuza ni nani?
Yeah, Jamii ya Kalenjin.
So mimi, ngoja, ngoja, mimi mimi hakuna Wakalenjin nilisema wakuje Embu.
Lakini jamii ya tunaongelea
Nilisema Ruto alete.
Mheshimiwa,
Mimi naongea mambo ya Ruto.
Unajua
Mheshimiwa Rigathi, haukufukuzwa.
No.
Mheshimiwa Rigathi, haukufukuzwa na jamii. You were impeached on a constitutional procedure. It was not a And number two, something you said, Mheshimiwa, nikubali tu nikuulize, Mheshimiwa.
Let's not talk about that procedure. Madam, ngoja kidogo. Let me correct you first.
Yes.
That matter is before court. You cannot talk with certainty that is a constitutional procedure. Ngoja, ngoja, ngoja kidogo.
Yes.
That procedure has been contested. It's in a court of law. Sitaki tuiongelee.
So it is in a court of law, but your question, Mheshimiwa,
No, ngoja kidogo. Mimi nasema mambo hiyo ya process and the reasons, it is something I don't want us to discuss.
Nilikuwa na kujibu swali lako umeuliza ni community gani ilinitoa.
Because kwa defense yangu, I can incriminate myself ama niongee mambo ya mambo ambayo iko
Mheshimiwa, you asked ni community gani ilinitoa and I answered you.
No, nimekuuliza ni nani?
Ulitolewa in a process.
Sikukuuliza ni community, nimekuuliza ni nani?
Now, the question that you said hatujauliza ni swali nimekuuliza mara tatu. Nimekuambia President William Ruto amekosea, hajafanya. Wewe umesema tungekupa nafasi uzungumzie mambo ya development in Kalenjin community. Nimeuliza hiyo swali mara mbili na umesema sijasikia. Kumaanisha hata wewe mwenyewe haukujibu lile swali kwa sababu nilikuuliza without mentioning president in your conversation, without mentioning his failures, what would be the option in your agendas ile Wakalenjin wakisikiza leo wanasema Rigathi Gachagua is the real deal?
Wacha nikujibu. Nimesema kwanza mambo ya masomo for all Kenyans including the Kalenjins. Nimeongea mambo ya afya for all Kenyans including the Kalenjins. Nimeongea mambo ya kukosa kupiga watoto risasi for all Kenyans including the Kalenjins. But over and above, for the Kalenjin nation, nitadeal na mambo ya chai because it's very important to the Kalenjin nation. Our tea farmers in Kericho, in Bomet, we need to sort them out. Number two, mambo ya mahindi, especially mambo ya facilities ya kukausha mahindi, mambo ya bolea na mambo ya kuwanunulia kwa bei ambaye inafaa. Hiyo ni kitu ambaye specifically is very important kwa watu ya Bonde la Ufa because ndio wanalisha nchi yetu kwa mambo ya mahindi. Number five, and is important, ni mambo ya sports. Tuko na kama hiyo Kamariny Stadium, tuko na zingine, tuko na everywhere mpaka pale 64 Stadium. Those are things that we need to do. Na mambo ya kudevelop mambo ya athletics ni mambo ambayo tunatakiwa kushughulikia. Na mimi nawaelewa sana because I came there several times, siku nilikubaliwa na nilikuwa nimeanza kusukuma mambo ambayo ninaweza kusukuma.
Na swali langu la mwisho, can you honestly say tonight that your political strategy is not regional and tribal blocking?
The Kalenjin nation are not from my tribe. I'm talking to them tonight. I'm engaging them politically.
Blocking.
The other day I was engaging the Maa. They are not from my community. The other day I was engaging the Northern Kenya people. They are not my community. I will be engaging the people of Mimi ni kiongozi wa kitaifa. I am headed to Kisii on Monday. They are not my community. I am doing national politics. But you start at home. Even William Ruto, that's the way he started. Unaanza unaunganisha watu ya nyumbani.
Are you a student of William Ruto?
Nasema even him started that way. Aliunganisha nyumbani, akakuja kwetu, akaenda kwingine. It's the way you do politics. Mimi sasa nimeunganisha nyumbani. Solid nimeunganisha. Iko sawa. Mimi sasa natafuta marafiki. I'm looking for friends. And among the friends I'm looking for are the Kalenjins because we have been together before and succeeded. You know, wanasemanga, if it's working, don't fix it.
The formula between Mlima and the Kalenjin worked in 2013, worked in 2017, worked in 2022. William Ruto akaharibu. It was working. Na sio sisi tuliharibu, yeye ndiye aliharibu. It was working. Aliwacha kitu iko kwa mkono, akaenda kutafuta kitu iko msituni. 5 million votes iko tayari, akaenda kufuata 1.5, haijulikani pahali iko. Sasa hiyo 1.5 imesambaratika. Hii 5 ilipotea, but that is neither here nor there.
Will you undo the housing policy if you get to power, in case you are elected as a president? Will you undo the policy ya housing?
I will listen to the people of Kenya and do what they want. And one of the things Wakenya wanataka ni tupunguze mzigo ya payslip on things they don't consider necessary. We'll do public participation.
Is housing necessary?
According to the majority of the people of Kenya, no. They want roads, wanataka maji, wanataka stima, wanataka masomo, wanataka afya. Those are the priorities when I listen to the people of Kenya. Housing wanasema hiyo ni maneno personal ya mtu kujifanyia.
La mwisho, Profesa.
Naibu, okay. Asante sana kwa kutukaribisha hapa, Naibu wa Rais. Wakati ulizungumzia masuala ya Kipchumba Murkomen kuwa kijana na kupewa hiyo nafasi, je, unasema kwamba labda vijana wasipewe nafasi kwenye serikali?
Vijana wapewe nafasi, lakini nafasi ya interior inataka kiongozi amekomaa. And history is there since independence. Hiyo nafasi ilipewa viongozi ambaye wamekomaa na wakafanya kazi nzuri sana. Saa hii imepewa kijana, kumeharibika. Ofisi yake yenyewe, mtu ameenda huko, amekunywa chai, amelala, ameondoka, mpaka leo hajashikwa. Rais karibu aumizwe Wajir, he is in charge. Goons wameenda, polisi wanaenda kanisa kupiga watu, kila mkutano inaharibiwa. Goons wanabebwa na gari ya polisi. Ameharibu. Na mimi nilikuwa usiku, rais alitaka hapo mbeleni, alitoka hiyo kiti. Namwambia rais, hapana, tafuta mtu amekomaa kidogo. Hii docket ya security one haitaki mtu iko na political ambition. Inataka mtu ambaye amekomaa, amefika mwisho, kazi yake ni kusaidia rais na kusaidia nchi yake. Lakini ukipatia mtu ambaye anatafuta kuwa kitu kingine huko mbele, ataharibu. Number two, haitaki mtu excitable. Haitaki vijana wanalala kwa dance wakicheza dansi na kukunywa pombe na nini. Inataka mzee amefanya kazi, ameenda nyumbani, so that masimu ikija usiku he is available and he is sober and he is alert. And that is how John Michuki, Fred Matiang'i, General Nkaissery, Justice Ole Tipis, wale George Saitoti, these were mature ministers. Even Nicholas Biwott alipewa 1979. They did a good job. Watu wamekomaa ambaye hakuna kitu wanataka, hawatafuti mali, hawatafuti wasichana, hawaendi kunywa pombe, hawaendi dansi, they are not excitable, hawataki kuvaa masaa ya pesa mingi na madoido na nini na that kind of nonsense.
Those are not constitutional
So that is what we need.
Kwa sababu ya muda tu, naomba Jeff tu tumalizie.
Mheshimiwa, najua ulikuwa umesema unazungumza na jamii ya Wakalenjin, lakini hapo awali kidogo uligusia swala la Githurai, ubomozi ambao uliendelea pale, na Kenya National Highways Authority ilikuwa imetoa ilani, notice ya watu kuondoka. Kulikuwa na soko ambalo lilijengwa, na wewe pia ulikuwepo wakati soko hilo lilikuwa linafunguliwa. Sijui wewe ungekuwa mwenye huko mamlakani sasa hivi, what would you have done? How different would you have done it?
Sisi katika manifesto yetu ile ilikuwa ya UDA, William Ruto on our behalf made a commitment to the people of Kenya. One, hakuna mtu atakuwa evicted na kubomolewa usiku, mwenyewe na mdomo yake. The videos are there. Number two, hakuna Wakenya watahamishwa bila kujulikana wanaenda wapi. That is all I'm saying. And it is not yeye ndiye alisema. Na ndio mimi tulikuwa na shida na yeye siku aliniambia niende nikabomolee watu manyumba ya Nairobi River, nikamwambia siwezi. Nikapelekwa Senate in subordination. Nikamwambia rais, mimi siwezi keuka manifesto yetu. Wewe mwenyewe on our behalf uliahidi ya kwamba hatutabomolea watu na kuwafukuza bila pahali ya kwenda. Unajua siku tulikuwa tunakataa mambo ya Uhuru Kenyatta, one of the accusations ilikuwa ni hiyo maneno ya evictions and demolitions. Yeye on our behalf alisema hata eviction ikifanywa it will be dignified, na hao watu watapangiwa pahali wataenda, na haitafanywa usiku, itafanywa mchana.
Kuna soko tayari, mheshimiwa?
No, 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 wait a minute. Mimi naongea mambo ile niko na shida naye.
Okay.
It's what we promised. Unajua ukichaguliwa, ukitafuta kura, kuna yale maneno unaahidi Wakenya. Na ndio watu wako na shida na William Ruto kwa sababu ile maneno mingi aliahidi amekeuka. Alisema hatutatumia criminal justice system kupanga siasa. Watu wana shida wakishikwa, wakiumizwa.
Alisema hatutabomoa vitu ya watu, ubomoaji unaendelea. Alisema freedom of worship itaheshimiwa, hakuna siku askari wataingia kanisani, kila siku tear gas kanisani. That is a problem.
Mheshimiwa, there is a notice, and I want us to address ourselves to this. There is a notice and there is already a building, a market. Now, how would you have done it differently, considering those two scenarios?
Tungeongea na hao watu, kama watatoka watoke in an orderly manner through consultation na kukubaliana. These are Kenyans, they are reasonable people. There is no need kwanza kubomoa vitu ya watu usiku. Uliona juzi hapa mtu anaitwa Kimani Wamatangi, the governor of Kiambu, wamekuja wamebomoa biashara yake na magari ambayo haina hatia ya customers. Wangekuja waivurute waipeleke police station, mwenyewe akuje amechukue. Wamekuja na bulldozer wameiboda yote. So hiyo maneno ndio inakasirisha wananchi, na mimi nikiwa kiongozi ambaye ni wa kuchaguliwa lazima niwatetee.
Asante Mheshimiwa. Elfas kwa kumalizia.
Yes, asante sana Mheshimiwa Riggy G kwa kutupa nafasi. Maybe swali langu la mwisho na ni moja tu ambao ningependa kukuuliza ama kukupea nafasi ili upate kuongea na jamii ya Kalenjin, kwa sababu vile nilikuwa nimesema kwamba walikuwa marafiki zako sana, pia nawe ulikuwa unakuja mpaka kule Ngoja nimalize tu.
Kwani saa hii tumekosana?
Walikuwa marafiki sana, lakini most of them wanafeel kwamba ilifika wakati vile ulitoka katika wadhifa wako wa naibu rais ukaenda kwa dharau na mambo mengi ambayo inatokea, kama vile tumesema ni mtu mmoja ni Kalenjin, lakini unasema Kalenjins, Nandi, Nandi, you know those quotations. So, ni jambo gani ambao ungependa kuambia mwisho ama usiku ya leo ambao ni jambo la mwisho ambao ungependa kuambia ili ilo kitu itoke kwa mioyo zao?
Mimi sina shida na jamii ya Kalenjin, na waheshimu, na niko na shukurani ya kwamba walinipatia kura nikakuwa naibu wa rais ambaye ninajivunia mpaka wa leo, na niko na shukurani tele. Ningetaka pia kuambia nikipata nafasi ya uongozi siwezi kuwabagua kwa sababu ni watu wazuri, na mimi niliwapenda sana na ningali ninawapenda. Nikiwatembelea walinipatia ng'ombe. Ng'ombe nilipewa, nilishtakiwa pale Senate kwa nini nilipewa. Hao Wakalenjin ni watu waungwana, ni watu wazuri. Mpaka wa leo tangu nitoke kazi mimi sina mshahara. Biashara zangu zote zimeharibiwa. Nimenyang'anywa biashara zangu zote na rais. Zile ng'ombe nilipewa na Wakalenjin, hiyo maziwa ndio mimi nakunywa leo. Ndio ingine mimi nauza napata pesa ya kununua sabuni. Mimi saa hii nina survive na zawadi nilipewa na Kalenjin. Walinipatia ng'ombe zaidi ya 40 na zingine zimezaana, zingine mimi nauza. Kwa hivyo mimi niko na shukurani kwa sababu hao ni watu wakarimu, ni watu waungwana, na ningetaka kuhakikishia ya kwamba sisi tumekosana na mtu mmoja, bado kosana na jamii. Mimi natafuta urafiki, nitatembea Kapsabet, nitatembea Nandi Hills, nitatembea Eldoret, nitatembea kila pahali, na nitaanzia, nitapitia hapo nikienda Kericho, nitakuja kuwatembelea na nitakuwa sasa nikiwatetea. Na nataka kushukuru wale wote ambao walinitumia zile maneno ambaye wanaona haendi vizuri, na hawa mimi nataka tukue marafiki, na mimi najua hapo mbele uhusiano wetu wa kisiasa na wa jamii wa Kalenjin tutairejesha na itakuwa vile ilikuwa zamani.
Kumalizia tu langu Mheshimiwa ni kwamba wakati Daktari Fred Matiang'i alipewa nafasi kama CS Interior 2017 alikuwa 49 years. President amepatia nafasi Waziri Murkomen ako na 47 years. Wanashindana tu na miaka 2 peke yake. Kwa nini unaona miaka ya Murkomen iko na shida sana kushinda ile?
Sio miaka, ni tabia ambayo iko.
Sababu umesema kwa miaka.
No, nasema hiyo tabia inapelekana na miaka. Fred Matiang'i kazi yake inajulikana, ilionekana. Very serious man. Alifanya kazi, amekomaa na hatukuona excesses. Hatukuona excesses. Hii maneno ya kuharibu mikutano, na mimi nataka nimuulize Kipchumba Murkomen, wachana naye. Unaharibia rais. Hii maneno ya kutuma gangs kuharibu mikutano, hii maneno ya kutuma watu kupiga watu kanisani, hii maneno ya kuumiza akina mama, uachane naye. Na uache kuhadaa Wakenya kuambia ati raia wako na tear gas. Wakenya ni watu werevu. Tear gas iko na polisi, magari ya polisi iko na polisi. Ningetaka kuuliza wewe, tukiendelea hii uchaguzi ya 2027, Murkomen, ukiendelea vile unaendelea, utapiganisha Wakenya. Kwa sababu Wakenya watafika pahali waseme hapana, waseme mkutano wao haitaharibiwa, waseme watachukua sheria mkononi mwao. Umeona Sifuna wameenda hapa Kitengela wamepigwa. Saa hii tuko na habari wanataka kupiga hao Kakamega. Kila mtu apewe nafasi aombe kura. Na niambie Murkomen, bunduki, risasi na tear gas hawezi tafutia William Ruto kura, hawezi kutafutia umaarufu. Huwezi fanya William Ruto apendwe na watu na kifua, ati upige watu Ati upige tear gas, ati upige risasi, ati upige akina mama kanisani ndio wapende William Ruto. Unamkosea na unampoteza na unamharibia zaidi kuliko maneno pahali imefika.
Asante. Asante, mheshimiwa, kwa nafasi yako na kutusikiliza. Asante kwa maswali ambayo umeweza kutujibu. Asante sana.
Thank you.
Kastoindetab bororietab Kalenjin, akoi yotok ko kakiit let ng'alaletab agenge eng agenge nekakitinye kong'ete meng'atet notok nebo neki rubeiwotab President Rigathi Gachagua nekakokonech ng'alalenyi eng tuguk cheterter. Akoi yotok kemwoe kongoi eng inye nekeepchin it ak kemakun kembout nekararan.